Yeah, hii ni Nipe Tano, tupo hewani hapa na leo tuna bahati kubwa sana leo. Beng'i Mazana Issa, katibu mtendaji Baraza la Taifa la Uwezeshaji Taifa Wananchi Kiuchumi. Karibu sana mama.
Asante sana.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Wengine huwa wanakuita bosi ama CEO, unafahamu hivyo? Kutana watu wasema, bosi Beng'i Issa bwana, CEO.
Bosi, kwa nini?
Hilo jina unalifahamu hawa?
Hapana, ndo nalisikia leo.
Basi bwana, huwa unaitwa hivyo bwana.
Wow.
Karibu.
Asante.
Hongera kwa kazi na heri ya mwaka mpya sijui.
Asante sana.
Kwema kabisa eh?
Nashukuru, nashukuru sana.
Karibu sana bwana.
Asante.
Tumekutafuta tufahamu mambo haya ya uwezeshaji wananchi kiuchumi.
Ndio.
Yes, hapo tutaongea kwa kama 70% hivi, lakini kidogo pia tuweze kukufahamu.
Mm. Mm. Mm.
Umekuwa ni role model kwa watu wengine hususani wanawake na sasa hivi wanawake wengi sana, vijana ama watoto hao wa kike wenye umri hiyo wakati hapo wamekuwa wakifanya vitu vizuri, yeah, kwa ajili ya taifa lao, lakini hata na wao wenyewe.
Ndio. Ndio. Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo watu kama nyinyi mkiwepo hapa, tuna inspire watu wengine kwa ajili ya kufanikiwa.
Ni kweli.
Hii ni baraka kubwa sana kusema kweli, tukipata ugeni mkubwa kama huu
Nashukuru sana.
sisi tunataka tupate elimu na kufahamu mambo hayo yanayoendelea huko.
Mm.
Na ambao kabla ya 2004 jitihada za serikali, itikadi na mipango kuhakikisha kwamba wananchi nao wanashiriki katika uchumi wa taifa lao hazikuzaa matunda sana.
Mm. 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 Mm.
Yes. Ndio maana ikaja hiyo sera 2004 ya Baraza la Taifa la Uwezeshaji.
Ndio.
Ikaanzishwa hiyo rasmi.
Mm.
Lakini mimi nikawa najiuliza kushiriki kwa wananchi kiuchumi kwa taifa lao ni vipi kama watu wanalima, wanaenda kazini, wafanya nini, inakuwaje unasema hakukuwa na mwitikio mzuri wa wananchi kushiriki kiuchumi? Inakuwaje? Hebu tueleweshe hapo zaidi.
Asante. Ni kweli kama unavyosema, unaweza ukafikiri ni jambo gumu, lakini actually ilifanyika utafiti mwaka 2000, miaka 2000, kuanzia 2000 mpaka 2003 kuangalia ni mambo gani ambayo yanamkwamisha Mtanzania kushiriki kwenye uchumi. Na ule utafiti ulionyesha maeneo kama 9 kwamba katika sheria zetu na sera zetu kama nchi zinamzuia bado Mtanzania kushiriki kama anataka kuanza biashara, kwa mfano masuala ya leseni, utawala wa kodi, vibali mbalimbali ambavyo anatakiwa avipate kabla ya kuingia kwenye shughuli ya kiuchumi. Haya mambo ambayo yalionekana kama ni kikwazo. Lakini jambo jingine lilikuwa ni masuala ya mitaji. Wakati ule tulikuwa na mabenki machache sana, yalikuwa hayazidi hata, hayafiki hata 7, probably yalikuwa kama 5. Kwa hivyo ikaonekana kabisa kwamba Watanzania wanashindwa. Kwanza wengine wanajiona kabisa benki ni kitu ambacho hakimuhusu. Lakini kulikuwa na masuala ya ujasiriamali wenyewe na ujuzi wa Watanzania katika kushiriki kwenye biashara. Yalikuwa yanaonekana kwamba ni mambo ambayo Watanzania wengi bado wako nyuma, na nchi yetu unajua ilitoka kwenye ujamaa na watu wengi sana walikuwa hawako kwenye ile kujiweka akili ya kibiashara. Swala jingine ambalo lilionekana ambalo ni la muhimu sana ni masuala ya urasimishaji wa ardhi. Ardhi iliyokuwa imerasimishwa wakati ule ilikuwa kama 10% tu. Kwa hiyo ardhi Watanzania wengi wana ardhi, lakini si Watanzania wachache sana walikuwa wanaweza kuitumia ardhi kiuchumi. Kwamba ile ardhi anaweza akaikopea au ardhi anaweza akaithaminisha ikawa na value kubwa. Kwa hivyo hayo ni maeneo ambayo yalileta shida sana kipindi kile, na ndio maana sasa hivi unaona sekta ya ardhi iko katika kurasimisha ardhi sana, hata zile ambazo ziko kwenye makazi ambayo sio rasmi, ili kusudi iweze kumsaidia Mtanzania kiuchumi. Eneo jingine lilikuwa ni masuala ya ushirika. Masuala ya ushirika yameanza nchini kwetu siku nyingi, lakini yamekuwa na hatujapata mafanikio makubwa sana. Lakini vile vile kwenye ushirika, pamoja na kuhuisha sheria za ushirika, ni pamoja na kuruhusu masuala ya vikundi kwa wananchi, ili wananchi wajifunze kufanya kazi kwa kushirikiana kwenye masuala mbalimbali ya kiuchumi na kuweka akiba. Ndio maana kuna vikundi vya vikoba na mambo kama hayo yamekuja baadaye sasa. Swala jingine ambalo lilikuwa ni muhimu sana kipindi kile, ambalo lilionekana ni la kufanyia kazi, ni pale ambapo serikali iliamua haitafanya biashara tena, kwamba haitakuwa na viwanda wala haitakuwa na biashara. Kwa hiyo ikabinafsisha.
Binafsisha.
Kwa hiyo ubinafsishaji uliofanyika ulilenga kwamba uwasaidie Watanzania waweze kumiliki yale mashirika kwa kupitia hisa au kununua na kadhalika. Kwa hiyo hilo ni eneo jingine. Lakini eneo jingine lilikuwa ni maeneo ya masoko, Kuboresha taasisi ambazo zinasaidia masoko ya Watanzania na vile vile masoko ambayo yanakwenda nje na masoko ambayo yako kwenye mpaka ngazi ya wilaya na kata. Lakini eneo jingine ambalo lilionekana ni eneo la muhimu sana katika kumwezesha Mtanzania ni uwekezaji. Kwamba katika masuala ya uwekezaji, uwekezaji umsaidie Mtanzania vipi? Kwamba tuwavutie wawekezaji, lakini wakati uwekezaji unafanyika Mtanzania pia aweze kufaidika na ule uwekezaji.
Ndio.
Na hapa ndio sisi tukaja na program ya kusema kwamba kwenye uwekezaji wote ambao unakuja nchini lazima tuangalie ajira za Watanzania, tuangalie bidhaa gani za Kitanzania ambazo zitauzwa kwenye huo uwekezaji, tuangalie kampuni gani za Kitanzania ambazo zitashirikishwa kwenye huo uwekezaji na masuala kama hayo. Kwa hivyo uwekezaji lilikuwa ni jambo la muhimu sana. Jambo la mwisho kabisa lilikuwa ni miundombinu ya kiuchumi. Kwamba miundombinu ya kiuchumi ni pamoja na barabara, tuwe na barabara nzuri ambazo zitamfanya mtu yoyote aweze kusafirisha mazao yake kutoka vijijini kwenda au kutoka sehemu yoyote kwenda sehemu nyingine. Lakini masuala ya miundombinu ya maji, upatikanaji wa maji, upatikanaji wa umeme, na katika sera ile zimetajwa taasisi ambazo zilikuwa ni muhimu zianzishwe ili kuboresha mambo yote haya. Taasisi ambazo zilitajwa ni pamoja na uanzishwaji wa taasisi ya umeme vijijini REA, uanzishwaji wa benki ya kilimo, uanzishwaji wa taasisi ambayo itasimamia masuala ya ujasiriamali na vitu kama hivyo.
Rea.
Lakini kwenye miundombinu ya kiuchumi vile vile ilikuwa ni masuala ya mawasiliano. Kwamba mawasiliano kwa Tanzania yaboreshwe, watu waweze kuwa na simu, simu ziweze kusikika mahali popote ambapo upo hapa Tanzania, na imetusaidia sana Watanzania kwa sababu kwenye masuala ya mawasiliano tumetumia pia mawasiliano ya simu kuingiza masuala ya fedha. Kwa hiyo sasa hivi tunazungumzia mambo ya M-Pesa, Tigo Pesa, yanamsaidia mfanyabiashara yeyote aweze kufanya shughuli zake za kipesa bila kwenda benki.
Kwa hiyo huduma zile za kifedha kwenye simu yako tu.
Yeah. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yamezungumzwa kwenye ile sera kwamba yakifanyika vizuri, yakaboreshwa, na unaweza kuona mpaka sasa hivi serikali imeendelea kuwa inafanya haya mambo.
Sawa sawa.
Kwa mfano utawala wa kodi, masuala ya mazingira wezeshi ya biashara, ni vitu ambavyo vimeendelea kufanyiwa kazi hapa nchini ili kuboresha maisha ya Mtanzania kushiriki kwenye uchumi.
Ndio. Sawa, ulizungumzia sera ya ubinafsishaji hapa.
Ndio.
Unafikiri huu mchakato na hiyo hali ya kubinafsisha mali ama taasisi nyingine ama shughuli nyingine zimesaidia sana taifa ama zipo kati kwa kati hivi mkiangalia, ama kuna haja tena kujiuliza zaidi taifa kuruhusu zaidi mambo ya ubinafsishaji?
Yeah. Yeah. Mambo ya ubinafsishaji naweza nikasema hatukufanikiwa sana kwa sababu tatizo lililokuwepo pale lilikuwa kwamba ubinafsishaji wa Tanzania wengi waweze kununua. Kwanza Watanzania hawakuwa na huo uchumi, hawakuwa na hizo pesa za kununua hizo hisa. Lakini pili, uanzishaji wa soko la hisa ulianza, lakini ushiriki wa Watanzania kwenye soko la hisa haujawa bado mzuri sana, kwa sababu elimu ya hisa yenyewe haijafika vizuri kwa wananchi. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikasema ni kwamba pamoja na kwamba serikali ilibinafsisha, lakini hakukuwa na mpango mzuri wa ufuatiliaji wa wale watu ambao wamenunua zile mali za serikali. Kwa sababu mfanyabiashara akishanunua, mfanyabiashara yote nia yake ni kupata faida. Kwa hiyo anaweza kanunua kiwanda, lakini ukiwa na kiwanda ili uzalishe mali na uiuze na upate faida, kuna changamoto nyingi. Kuna changamoto za umeme, kuna changamoto za wafanyakazi, kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo mpaka uipate ile bidhaa ikuletee faida inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi wakanunua viwanda, wakavifunga, wakaenda China, wakaanza biashara za uchuuzi, wakatumia vile viwanda kama vile labda magala na kadhalika. Na yote hiyo ni kwa sababu hakukuwa na masharti maalum ambayo yaliwekwa na serikali kuhakikisha kwamba wanasimamiwa na ule ubinafsishaji unaleta tija kwa wananchi.
Magodown yao. Kwa hiyo kuna haja ya kujiuliza tena hapa
Ndio.
swala katika sera hii ya ubinafsishaji eh?
Kuna swala la kujiuliza. Kwanza katika vitu ambavyo serikali haiwezi kufanya biashara, lakini kuna vitu ambavyo serikali inatakiwa ifanye yenyewe. Kwa sababu kuna mambo ambayo serikali lazima isimame kama serikali kuvisimamia. Kwa sababu ukisema unavibinafsisha, kuna watu wafanyabiashara wa kawaida kama nilivyosema interest yao ni faida. Kwa hiyo ile mali, ile dhana ya kusema nitatoa huduma na kama sipati faida haiwezi kuwepo sana kwa mfanyabiashara wa kawaida. Kwa hiyo ubinafsishaji ni swala la kuliangalia kwamba kuna vitu unaweza kubinafsisha na kuna vitu bado serikali inaweza kufanya mwenyewe.
Nikaa kwenye huduma.
Ndio.
Kwenye hapo dhana ile ya serikali haiwezi kufanya biashara, nimeona sekta binafsi ikichangamkia sana shughuli ambazo zilikuwa zinafanywa na serikali katika kuzihudumia yeye sekta binafsi.
Ndio.
Lakini sijui kwa sababu ya dhana hiyo serikali haiwezi kufanya biashara, serikali imekuwa nzito sana kufanya shughuli ambazo zimekuwa zinafanywa na watu wa sekta binafsi, ambapo sisi wananchi tungeweza kufaidika sana, kwa sababu unajua gharama za serikali zingekuwa chini kidogo na huduma hizo zingekuwa watu wengi wanazipata.
Mm. Mm.
Unafikiri kwa nini serikali ni ngumu sana kuchangamkia vitu ambavyo vinafanywa na watu binafsi kuliko binafsi wao wanachangamkia tenda nyingi sana na shughuli nyingi sana za kiserikali?
Sasa.
Tumeona masuala ya usafiri, hizi huduma sijui Uber, sijui taxi, Bolt.
Mm. Mm. Mm.
Unasema serikali ingekuwa imeanzisha hii program kidogo, bei kidogo zingekuwa hivi na vitu vingine yani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini serikali imekuwa ngumu hivi?
Mimi nafikiri ni serikali, unajua serikali ni ya kwetu sote. Yaani wale ambao tuko serikalini na wale ambao hawako serikalini wanatakiwa wahudumiwe na serikali. Kwa hivyo serikali ni yake kubwa pia ni kuinua sekta binafsi yake. Kwa hiyo kuna serikali inaweza ikafanya, lakini hata serikali ikifanya pia lazima iache nafasi kwa sekta binafsi kukua.
Wow.
Kwa sababu kama unavyojua serikali ni ndogo, hata watu tunaofanya kazi serikalini ni wachache, lakini ukiwa na sekta binafsi kubwa iliyotanuka, hata ajira zinaongezeka, fursa zinaongezeka na kadhalika.
Okay.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaweza kufanywa na serikali. Kwa mfano kwenye usafirishaji, serikali inapofanya usafirishaji sasa hivi inajenga miundombinu ya reli ambayo ni investment kubwa sana, uwekezaji mkubwa ambao na mara zote serikali inapowekeza kwenye reli matokeo yatakuja kuwa makubwa sana. Kwa hiyo inawekeza kwenye vitu ambavyo ni vya kimkakati kama vile, lakini haiwezi kwenda kwenye vitu vidogo vidogo kama vya Uber.
Vidogo vidogo.
Ya, kwa hiyo kuachia sekta binafsi ni pia kuwapa fursa na wao waweze kufanya vitu kama vile.
Sasa serikali binafsi ingine inatuvimbia sana, inajipangia tu mambo yao.
Ni kweli. Ni kweli.
Ya, sawa, haina shida katika, kwa sababu serikali inamiliki watu wote hao, kila mtu naye anufaike, ni kitu kizuri sana.
Mm, mm, mm.
Nafikiri katika wizara ambayo ina taasisi nyingi sana inaweza ikawa ni wizara ya waziri mkuu, ofisi ya waziri mkuu.
Ndio.
Yes, kwa sababu nyinyi wenyewe mpo hapo pia.
Sasa hivi sisi tumehamia Wizara ya Viwanda, Uwekezaji, Viwanda na Biashara.
Mpo.
Yes.
Sasa hivi mpo wizara ya viwanda, uwekezaji, eh?
Yeah. Ndio, ndio.
Sawa sawa. Nyinyi mna katika kuhakikisha kwamba wananchi wanawezeshwa, kuna taasisi mnazozisimamia ama mnazoziwezesha
Zipo, kuna taasisi ambazo tunazisimamia, tunafanya nazo kazi na zingine tunazitumia kwa ajili ya kuwafikia wananchi. Kwa sababu sisi kama unavyotuona ni taasisi ndogo ambayo ni taasisi ya kitaifa, na kwa hiyo lazima tufanye kazi na wadau ili kufikia kuleta impact kubwa kwa jamii. Kwa hiyo tunafanya kazi na serikali nzima. Tuna watu ambao tunawaita waratibu wa uwezeshaji wananchi kiuchumi. Tuna jumla ya waratibu takriban 300 ambao wako kwenye wilaya zote, kwenye mikoa, kwenye baadhi ya taasisi ambazo tunaona kwamba zinatija kwenye masuala ya uwezeshaji. Kwa hiyo kwa mfano wizara zote za kisekta na taasisi zote za kisekta. Sasa hivi tukizungumzia hii miradi inayojengwa, miradi mikubwa yote inayojengwa kimkakati, lazima tuwe na mratibu kwenye ile eneo.
kimkakati?
Kwa mfano mradi kama wa SGR tuna mratibu na tunahakikisha kwamba kuna mpango wa uwezeshaji wa Watanzania kupitia SGR. Kwa hiyo SGR inapojengwa tunategemea kwamba ajira lazima zipatikane, bidhaa lazima zinunuliwe, Watanzania lazima wenye makampuni wapate biashara pale na kadhalika. Likewise tukienda mahali kama TANESCO ambapo wanasimamia mradi wa kufua bwawa la Mwalimu Nyerere, SGR ni railway, lakini vile vile tunafanya kazi kwa karibu na watu kama TANROADS, tunafanya kazi kwa karibu kuna watu kama EACOP, EWURA kwa ajili ya EACOP, bomba la mafuta. Tunafanya kazi kwa karibu na PURA kwa sababu ya mradi wa kuchakata gesi ambao unakaribiwa kusainiwa sasa hivi wa LNG na kadhalika. Tunafanya kazi na sekta kama za kilimo, maji, nishati kwa ujumla.
Sawa sawa.
Yeah.
Na hapo mmesema kwenye miradi ya kimkakati nyinyi mmo kuhakikisha kwamba labda ajira zinapatikana na vitu vingine hivi.
Ndio.
Kwenye hii miradi ya kimkakati nimesikia serikali ikipiga sana kelele kuhakikisha kwamba wananchi wa hususan wa eneo husika kwa asilimia nyingi wao ndo waweze kunufaika na miradi hiyo.
Mm. Ndio.
Juzi niliona Mbeya kule Profesa Mbarawa kwa barabara ile ya njia nne pale Mbeya akisema anataka zaidi hata 70% wananchi wa pale waweze kunufaika.
Mm. Mm. Mm.
Katika usimamizi wenu hilo linafanikiwa hilo mkiliona? Na kama linafanikiwa, kwa nini bado serikali inaendelea kupiga kelele?
Yeah.
Au kuna ndivyo sivyo, watu wanatoka na watu wao huko Tabora wanaenda kujenga Tanga, na Watanga pale wakiomba shughuli ipo.
Mm. Yeah, kwenye hii miradi wakati wa majadiliano ya ile kabla mkataba haujasainiwa, tuna kitu tunaita local content plan, kwamba lazima uletwe mpango, uandaliwe mpango wa uwezeshaji wa Watanzania kupitia ule mradi.
Katika kuwashirikisha watu ambao wanaishi eneo la mradi ni jambo la muhimu sana, ili kusudi mradi, kujengwa kwa mradi kusilete chuki kwa watu wanaoishi eneo lile. Kwa hivyo maeneo ya ajira, hasa ajira ambazo hazina ujuzi, tunashawishi sana watu watoke eneo linalozunguka mradi. Ajira zenye ujuzi watu wanaweza kutoka sehemu yoyote, lakini ajira zisizokuwa na ujuzi, kuna baadhi ya miradi, kwa mfano bwawa la Mwalimu Nyerere, vijiji kabisa vimeteuliwa, unakwenda pale unajiandikisha kwa mtendaji wa kijiji kwamba mimi nataka kazi, na fursa zikitokea wanapewa. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana kuhakikisha kwamba linafanyika. Wanapiga kelele kwa sababu ni lazima tuendelee kukumbushana. Eneo ambalo mimi naona linaleta shida kidogo ni eneo la kufanya biashara, yaani kwamba zabuni. Kwamba ukizungumzia kwa mfano kama ni barabara inajengwa na ungependa wafanyabiashara wa mkoa ule wapate biashara kwenye ile barabara, unaweza kukuta kwamba ule mkoa hamna wafanyabiashara ambao wenye kaliba au wenye ujuzi au uzoefu wa kufanya ile shughuli ambayo inatakiwa.
Kufanya hiyo shughuli ya
Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo yanaleta kidogo ukakasi kwenye baadhi ya maeneo, na sisi kama baraza tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunatenga muda na program za ujuzi za kusaidia watu wa eneo lile ili waweze kuwa na biashara za kufanya na ile shughuli inayoendelea pale.
mnawasaidia na wakandarasi wa ndani kupata tenda.
Ndio tunawasaidia.
Maana tunaona miradi mikubwa mingi ni wa nje.
Ni wa nje. Miradi mikubwa mingi ni wa nje, lakini miradi mikubwa unajua kuna kuwaga na mkandarasi mkubwa afu ana wasaidizi. Sasa tunasema kwamba kwa sababu sisi tunakuwa hatuna uzoefu bado wa kufanya miradi mikubwa. Ukiangalia wakandarasi wetu wa ndani wanakuwa hawajawahi kufanya kitu kama kile. Kwa hivyo wanapata zile kazi za usaidizi. Na kuna baadhi ya kazi ni kubwa sana kiasi cha kwamba kuna mkandarasi mkubwa na anakuwa na ngazi kama 4 chini za watu wa kumsaidia.
Na hao mkifuatilia wanajifunza?
Wanajifunza. Kwa sababu katika mambo ambayo kwanza tunaamini ni wao kwanza kupata kazi. Sasa hivi tunazungumzia kwenye miradi yote ya kimkakati, jumla ya kampuni za Kitanzania 1771 zimepata kazi. Kwa hiyo ile kupata tu kazi kwanza, wanavyofanya kazi na kazi ikakubalika, ina maana wanajifunza za ndani.
Okay. Na hizo kampuni za ndani. Okay.
Yeah. Lakini pili, kuna program pia ya uhaulishaji wa teknolojia, kwamba kama ni reli inajengwa kwa mfano, au kama ni bwawa la Mwalimu Nyerere linatengenezwa, kuna teknolojia ambazo zinatumika pale, lazima wafundishwe wa Tanzania. Kwa sababu wakandarasi watajenga, wataondoka. Watakapoondoka nani ataendelea kukarabati na mambo kama yale.
Kukarabati nini na vitu vingine.
Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo pia tumefanya vizuri sana ndani ya taasisi zetu za serikali, wataalamu wamejipanga, wanajifunza mambo yale.
Sawa sawa. Pengine tunaweza tukawa tunaongea lugha ngumu sana kwa hawa ambao wanatusikiliza na kututazama vile vile. Mama Beng'i Issa. Mtu akienda benki anaweza akaenda kakopa. Kwa mfano, swali langu naona lije kwa namna hiyo. Au mtu akienda shule anaweza akaenda kusoma, yani moja kwa moja. Mtu akija baraza hilo la uwezeshaji kiuchumi taifa, NEEC, si ndio? Anakuja kupata huduma gani kwenu?
Sawa sawa. Sasa sisi kama baraza, kwanza ningependa nizungumzie sisi kama baraza tu ni taasisi ya namna gani? Ni taasisi kama nilivyosema ni ndogo, taasisi ya kitaifa, na kwa sababu ni ndogo tumejielekeza kusimamia utekelezaji wa sera. Na tunafanyaje? Tumetengeneza mikakati, tunatengeneza program, tunatengeneza mazingira, tunatengeneza miongozo, tunatengeneza mazingira ya kufanya kazi na watu mbalimbali ili kusudi mambo yetu ambayo tunayataka yaweze kwenda vile tunavyotarajia.
Ndio.
Kwa hivyo mtu akija baraza ana shida ya kusaidiwa. Sisi baraza pale tunapokea mtu yoyote. Inaweza kuwa taasisi, wanaweza kuwa kampuni, inaweza kuwa chama cha ushirika, inaweza kuwa vikundi, inaweza kuwa mtu binafsi. Kwa hivyo watu wengi wanakuja na tunawapokea. Mimi binafsi nawapokea sana watu wengi. Na anaweza kaja mtu tayari anafanya biashara, labda amekwama, anataka mtaji, labda amekwenda mahali hapati mkopo, au kwa sababu hata sijazungumzia program za mitaji. Tunasimamia program nyingi za mitaji zaidi ya 72 ambazo zote zinasaidia Watanzania. Kwa hiyo anaweza kuwa amekwamishwa mahali au anaweza kuwa hajui aende wapi. Kwa hiyo akija pale kwetu akitueleza, sisi tutamshauri. Tutamshauri jinsi ya kuandika mpango wake na tutamshauri nani anaweza kumsaidia kwenye hilo eneo. Na baada ya pale ule mpango wake anauleta kwetu, sisi tunaandika barua kupeleka kwa yule mtu. Lakini eneo jingine, kuacha mambo ya mitaji, eneo lingine ni Watanzania wenyewe. Kwa mfano nimezungumzia hapa miradi ya kimkakati. Miradi ya kimkakati wakati inaanza hapa nchini, wakati tunajenga hili daraja la Mfugale, Watanzania ambao walikuwa wanataka tenda wengi walikosa kwenye hili daraja, hasa tenda za kuuza vyuma kama nondo.
Ndio maana wakati tuna chat nakwambia daraja la Mfugale hukuuliza kwa sababu unalijua.
Nalijua sana.
Watu wanachanganya bwana mpaka uandikie hiyo.
Kwa hiyo kuna makampuni, viwanda kama wakina Kamal Steel wale walikosa zile tenda na walikuja kwetu kulalamika. Kwa hiyo sisi tunaandika barua kwenye sekta husika.
Na hao nafikiri walikuwa na haki hiyo kwa sababu ni majirani zetu hapo.
Okay. Kwa hiyo sisi tunaandika barua, tunafuatilia kwa nini huyu mtu alikosa tenda. Na tunapata sababu kwa nini alikosa tenda, na tunamuita yule mtu. Tunampa sababu kwa nini ulikosa tenda, labda bei yako ilikuwa juu, labda viwango vyako viko chini, bado havijafikia viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo ule mrejesho ulisaidia sana. Hapa sasa hivi ninavyozungumza, wale watu kama wale hawatufati tena. Wana kazi mpaka wanakimbia. Sasa hivi kama unaweza kugundua ni kwamba kwa sababu hawa watu viwanda vya chuma vyote vinapata sana soko kwenye reli yote hii inayojengwa ya SGR, na wanapata sana tenda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Bwawa la Mwalimu Nyerere linatumia chuma, linatumia sementi, linatumia mchanga, linatumia kokoto. Kwa hiyo viwanda vya ndani, ndio maana sementi bado ni adimu, pamoja na kwamba tuna viwanda vingi sana vya sementi, kwa sababu wana soko kubwa sana kwenye miradi ya kimkakati.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunampokea mtu yoyote, na mara nyingi kwa kweli ni kumuunganisha, ni kumfuatilia, ni kumpigania aweze kufanikiwa, kwa sababu mafanikio ya taasisi yetu ni Watanzania wanapopata fursa.
Zipo fedha ambazo zinatoka moja kwa moja kwenye mfuko wenu katika kusaidia wananchi.
Sasa hivi hapana. Tulikuwa na mfuko mdogo ambao ulikuwa unakopesha hasa vyama vya ushirika na vikundi vidogo vidogo, lakini kwa sasa hivi tumesimamisha hiyo mikopo. Sasa hivi tuna mifuko mingi ambayo inatoa mikopo zaidi ya mifuko 30 ambayo tunaisimamia na kuhakikisha kwamba inafanya kazi vizuri. Kuna program moja tu ambayo sisi ndio tunaisimamia moja kwa moja ambayo inaitwa Sunvin Viwanda Scheme. Ile program ni program ambayo tumeianzisha kati ya sisi baraza, mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF, Azania Bank pamoja na VETA na SIDO. Sisi taasisi tano tulianzisha hiyo program kwa ajili ya kusaidia uchakataji wa mazao ya kilimo na mifugo kupitia viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo inaitwa Sunvin Viwanda Scheme. Na Azania ni benki ambayo ndio inatoa mikopo kupitia huo mpango, na NSSF ndio ambao walitoa mtaji kwa ajili ya kuwezesha hayo mambo. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa pale ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanafikiwa kweli na hiyo fursa. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea, hii program imefikia mikoa kama 12 na viwanda vilivyomo ndani yake ni kama 62. Na vile vile tumeweza kutoa mikopo takribani bilioni 4 mpaka sasa hivi. Kwa hivyo kuna hivyo ndio vitu ambavyo tunafanya moja kwa moja.
Mwaka jana nafikiri ilikuwa Dodoma pale mlikuwa na kongamano lenu.
Ndio.
Waziri Mkuu alisema nafikiri fedha takriban bilioni 900 na zimetolewa.
Ndio. Trilioni.
Trilioni 900.
Yeah. Trilioni 9.
Trilioni 9.
Yeah.
Yes. Of course tunaenda huko huko. Ni kwamba baada ya kusimamia hivyo vitu vingi, si kwamba zitoka kwenu moja kwa moja, mjumuisho wa shughuli zote hizo.
Hapana, hapana. Ni mjumuisho wa shughuli zote.
No, okay, sawa sawa.
Yeah.
Kwa huo mfano wako huo huo, mtu akikaa hapo, pengine kuna mtoto wa kike, natamani niwe kama yule mama. Mtoto wa kike unamuuliza, unaweza ukamwambia ajiulize swali gani kufanikisha ndoto zake?
Kwanza nataka niwape tu moyo watoto wa kike ambao wananisikiliza kwamba maisha ya mtoto wa kike ni rahisi. Ni rahisi na unaweza kufanikiwa chochote unachokitaka mradi uwe na utashi. Unatakiwa uwe na utashi na unatakiwa uwe na ndoto. Unataka kwenda wapi? Na mimi kila siku nasema kwamba hata kama unaota unataka kwenda kupaa kwenda juu, si mbaya kuota, kwa sababu hata kama ukipaa kidogo utakuwa umefanikiwa kwa kiasi fulani. Kwa hiyo mimi napenda niwaambie watoto wa kike ambao wananisikiliza kwamba wanawake tunaweza kufanikiwa, na kwa sababu tuna uwezo mkubwa. Wanawake Mwenyezi Mungu ametupa uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hivyo ni muhimu kufahamu hilo, lakini vile vile tusikate tamaa. Tusiwe watu wa kukata tamaa, kwa sababu wasichana wengi kwanza tatizo linakuwa ni kujiamini, lakini kujiamini kuna kuja na wewe mwenyewe unavyojijenga. Hata kama haujiamini, hata kama wewe sasa hivi ni muoga, lakini unaweza ukajijenga taratibu mpaka ukajiamini. Sisi wote hatukufika hapa kama hivi tu kwa ghafla. Tumejipanga, tumesoma, tumehangaika, tumepambana na baadaye unafika pale ambapo umetaka kufika. Kwa hivyo kujiamini ni jambo moja, lakini kutokata tamaa ni jambo la muhimu sana, na pia kuwa na ndoto.
Sawa sawa, hilo swala la kujiamini Omi.
Nimelikubali. Umemwona bosi hapo Beng'i Issa. Hajapaka makeup hapo. Naambia wanawake wengi wanaopaka makeup hamjiamini. Na wanawake wengi wanapaka makeup. Hiyo tatizo linaanzia hapo. Tuelewane jamani. Uliwahi kuwa mwenyekiti wa taasisi moja ambayo inahusiana na mambo ya kisheria?
Ndio.
Taasisi gani?
Inaitwa Legal Service Facility. Yeah.
Ah, okay.
Bado ni mwenyekiti.
Na wewe taaluma yako ni nini hasa?
Mimi ni mhasibu.
Uchumi? Ah, kwa hiyo unaweza kusema kwenye uchumi huko.
Niko kwenye uchumi.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. NEC imekupa jina sana wewe.
Ni kweli.
Yes. Kwa sababu wengine tumekufahamu ukiwa hiyo NEC. Labda kwa sababu ya taarifa kuonekana mara kwa mara, lakini hiyo ndio njia ambayo imekupa jina.
Sawa sawa. Ni kweli.
Hao ambao walikutoa, walikupeleka NEC, walikuona una uwezo sehemu fulani. Ndio maana ikawa hivyo. Na sisi tunakuombea Mungu akubariki zaidi, mambo yawe mazuri juu zaidi.
Amina. Amina.
Ulitokea wapi wewe? Yaani ulianzaje?
Sawa sawa. Mimi kwanza mimi ni mtu kwetu ni Kigoma.
Okay.
Lakini nimesomea Mwanza na baadaye nimesoma nikasoma Mzumbe. Nimesoma Mzumbe wakati ule ikiitwa IDM Mzumbe. Baada ya kumaliza shule nilibaki kama mwalimu Mzumbe.
Okay.
Nimefundisha Mzumbe miaka 9.
Kwa hiyo ulikuwa kipanga chuo. Wenyewe wanasema hivi. Watu wenye akili sana, waliofaulu sana ndio wanabakishwa chuo.
Nashukuru. Kwa hiyo nilibaki pale nikafundisha miaka 9. Na nilikuwa nafundisha masomo ya uhasibu, accounting, na mambo kama hayo ya ukaguzi, audit na kadhalika. Baada ya pale nilipata kazi kwenye taasisi moja inaitwa Care International kama financial controller baada ya kupata CPA. Kwa hiyo nikaenda pale nikafanya kazi kama financial controller kwa miaka 3, nikapata kazi TACAIDS, Tanzania Commission for AIDS, tume ya kudhibiti ukimwi, kama mkurugenzi wa fedha, utawala na mambo ya kutafutaji rasilimali. Kwa hiyo TACAIDS nilikaa kwa takriban miaka 14.
Uliwahi kufanya kazi na mkurugenzi wa sasa mzee yule?
Mzee nani?
Maboko unaitwa nani?
Hapana, hapana, hajanikuta.
Ah, okay.
Nimefanya kazi na marehemu Meja General Lupogo kama unamkumbuka, na Dr.
Ah, okay.
Fatuma Mrisho ndo alikuwa mabosi wangu.
Yes, hiyo Fatuma Mrisho nafikiri shai kuisikia hiyo.
Yeah. Kwa hiyo nimekaa pale muda mrefu. Nafikiri ndio muda mrefu wa maisha yangu wa kufanya kazi. Baadaye nikateuliwa kuja hapa baraza. Kwa hiyo baraza niliteuliwa mwaka 2014 na mpaka sasa hivi na miaka 9. Nashukuru sana.
Mwakani ukifika 10 hiyo. Hivi CPA nayo ni cheo eh?
CPA ni taaluma ya kihasibu.
Ndio, yani ni kama cheo. Inaweza kaanza cheo.
Wanaitwa siku hizi watu wanaitwa hivyo.
Maana naona CPA fulani.
Watu wanaitwa CPA fulani.
Kuna jamaa Mbeya kule anaitwa CPA fulani ambaye ni mkurugenzi wa maji pale Mbeya.
Ndio. Kama wahandisi, madokta.
Sawa sawa. Da, hongera sana.
Asante.
Shughuli lakini haikuwa rahisi katika pita pita hizo eh?
Haikuwa rahisi.
Unakumbuka hii picha ulikuwa uko mti ule upande ukiwa wapi huu? Hii ni picha yako kabisa hii.
Yes. Hiyo picha nilipanda nikiwa pale kwenye ile taasisi pale inaitwa hii taasisi iko hapa Dar es Salaam, hapa nyuma, hapa Seaview.
Hapa hapa Dar es Salaam. Okay.
Maeneo ya Seaview ya
CV Hotel. Maeneo ya CV Hotel.
Sio Seaview Hotel, ni taasisi mbona inanipiga jina lake lina
Kwa mti wako haukumbuki uliopanda mti wako?
mti naukumbuka. Nakumbuka kabisa nimepanda mti wa mparachichi nikiwa pale, kwa sababu aliniambia nipande mti wa mtunda.
Okay.
Ile taasisi ni taasisi asasi ya kiraia ambao walikuwa wanazindua program zao za, walikuwa wanawapa actually walikuwa wanawapa mitaji wa jasiriamali siku ile, na ni foundation, Aga Khan Foundation.
Ah. Sawa sawa.
Ni Aga Khan Foundation. Iko hapo karibu na Aga Khan, ukipita Aga Khan ile iko kwa nyuma pale kidogo. Lakini
Si maeneo ya town kule. Si maeneo ya mjini kule.
maeneo ya mjini karibu kama unaenda Courtyard.
Ah, okay.
Pale.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni mwana mazingira wewe ama ulipiga tu picha wewe mwenyewe hupandagi miti mpaka uambiwe upande?
Mimi miti napanda sana. Napanda miti. Unajua sisi tunakaa Dodoma Na tunaishi Dodoma, na actually Dodoma sisi ni plani yetu ni kupanda miti sana.
Okay. Yes. Yeah.
Na sisi wafanyakazi wa serikali tumegaiwa viwanja vya kujenga nyumba na tumepanda miti sana. Na huu muda ambao mvua imenyesha kwa kweli tunashukuru tumepanda miti.
Nategemea Dodoma inaweza ikawa ya kijani ile yenyewe.
Itakuwa. Yeah.
Kichaka kule iwe ya namna hiyo.
Yeah.
Kumbe huyu ni mwenyekiti wenu huyu.
Huyu ni mwenyekiti wangu ya.
Profesa Kamuzora.
Profesa Kamuzora mwaka jana niliwahi kumhoji, aliwahi kuja kwenye kipindi.
Ah, okay.
Yes, wakati yuko Mzumbe.
Okay.
Bado yupo Mzumbe.
Bado yuko Mzumbe.
Bado anafundisha mambo ya uchumi eh?
Uchumi, mchumi.
Mambo mazuri kwa baraza na chini ya profesa.
Kabisa, kabisa.
Salimia sana profesa.
Nitamsalimia.
Tulikuja kuongea mambo magumu sana. Lakini mambo yalieleweka bwana.
Yeye ndo mbobezi mwenyewe.
I say. Kuna hili swala la niliona ukipongezwa hapa na NEC ukikupongeza.
Okay.
Rais alikuteua wewe kuwa mwenyekiti wa bodi ya mikopo ya serikali za mitaa.
Ni kweli, ni kweli.
Kumbe sasa pia tunaongea na mwenyekiti wa bodi ya mikopo.
Ni kweli, ni kweli.
Okay. Vyeo vyote vinaenda hivyo.
Vinaenda.
Na nafikiri ni sawa kwa sababu hiki ambacho umezungumza kinaenda na shughuli zile.
Yeah.
Kwenye hii mikopo ya serikali za mitaa, si ndio ile 10%? Ama sio hii?
Hapana, sio hiyo. Hii bodi ya mikopo ya serikali za mitaa ni taasisi ambayo ilianzishwa.
Maana najua inatoka zile kutoka halmashauri kule. Okay.
Hapana, zile za halmashauri zinaendelezwa kule kule. Hii bodi ya mikopo ya serikali za mitaa ni taasisi ambayo imeanza mwaka 1953 kabla ya uhuru.
53.
Ilianzishwa na mkoloni kwa sababu ya kusaidia halmashauri.
Okay.
Kwamba ni taasisi ambayo ilitakiwa kwamba halmashauri ziwe zinaweza kama kukopa, zinapotaka kufanya miradi ya maendeleo ziwe zinakopa kutoka kwenye taasisi hiyo. Kwa hivyo imefanya mambo mengi sana tangu uhuru. Imejenga baadhi ya maofisi ya halmashauri, lakini vile vile imejenga baadhi ya miradi ambayo inaonekana kwenye halmashauri, kwa mfano stendi za basi, masoko, vile vile vituo vya biashara, labda kwa mfano wanataka kujenga hospitali na kadhalika. Na wao kazi yao kubwa ya hii bodi ya mikopo ni kutoa mikopo kwenye miradi kama hiyo, na baadaye halmashauri inatengeneza utaratibu wa kupata mapato kupitia ule mradi na kurejesha ile mikopo.
Bodi fedha inapata wapi?
Fedha ambazo za bodi, kwanza kiuendeshaji ile yasema ya kiutawala inatoka hazina. Hela ndogo, serikali kuu, hela ndogo sana, lakini hela za uwekezaji ni halmashauri zenyewe zilichangia.
Serikali kuu.
Ilipoanzishwa bodi, halmashauri zilichangia kama mtaji. Na kwa hiyo bodi imeendelea kufanya hizo kazi.
Kwa hiyo bodi hiyo ipo na inaendelea kufanya kazi hizo.
Inaendelea kufanya kazi vizuri, na sisi, mimi chini ya uongozi wangu nataka niifikishe mbali sana. Nataka hii bodi ifanye kazi yake kama inavyotakiwa, ipate mtaji mkubwa na ifanye miradi mikubwa kwenye halmashauri.
Lakini naona halmashauri zenyewe sasa hivi zinapambania tu zenyewe. Au nyuma pazia bodi ipo inasukuma.
Hapana, hata kama nyuma ipo inasukuma. Kuna baadhi ya miradi mingi ya halmashauri imefadhiliwa na bodi. Na tunapokwenda bodi itafanya tu kazi nzuri ili kusudi halmashauri kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yametokea hapo katikati. Kuna baadhi ya miradi ya halmashauri pia ilikuwa inakuwa inatupewa fedha moja kwa moja kutoka serikali kuu katika kipindi fulani. Lakini kwa kawaida kama hii bodi ingepewa nafasi yake vizuri, ingefanya kazi kubwa pia sana tu na halmashauri.
Okay.
Lakini imefanya kazi kubwa. Kwa mfano ukienda kwenye kiwanja cha mpira kilichopo Lindi, Ruangwa I think, cha mpira
Ruangwa kile cha Majaliwa na sasa hivi kinaitwa kiwanja.
kilijengwa kwa chini ya mkopo wa bodi hii.
Okay.
Kwa hiyo ukienda kama Moshi kwa mfano, stendi ya basi ya Moshi
Hii haya marekebisho sasa hivi ama tangu mwanzo kile kiwanja?
tangu
Ah, okay. Maana sasa hivi kimebadilika.
mwanzo ya. Na hata sasa hivi kimekuwa kizuri Yeah.
Sawa sawa. Kimekuwa kizuri sana sana. Sawa sawa. Sasa watu wengi wanatuliza mawazo yao ama wana relax wenyewe kwa kusikiliza mziki hivi mara nyingi. Na ni hivyo hivyo ama wewe una njia yako ya kujifurahisha bosi?
Hata mimi mziki napenda.
Mziki gani huo ukikaa unaweka hata earphone hivi ama ni ule wa nyumbani?
Mungu wangu. Wote tu, yani siwezi kujua mziki gani. Kwa sasa hivi ukiniambia nichague, siwezi kukumbuka.
Na ni hii ya kuweka pale kiji earphone pale au wa kuwasha tu nyumbani?
Hata wakuwasha tu nyumbani wa kawaida.
Au aina gani? Taarabu, hip hop, visingeli ama nyimbo fulani?
Singeli. Singeli napenda.
Hatukutegemea hivyo.
Nimekuchekesha.
Singeli.
Kabisa.
No, I say.
Yeah.
Mama bwana, sisi tunakushukuru sana.
Asante.
Asante sana kwa hiki ambacho tumepata picha hiyo na shughuli ambazo tunazifanya. Kwa hiyo NEC ipo sehemu nyingi sana kumbe.
Ndio.
Kila sehemu ipo hiyo. Na mkiona iki miradi ama hizo taasisi mbalimbali zikisimamiwa kwa Ufasaha kabisa ile yenyewe, bila shaka mambo yatakuwa mazuri.
Ndio.
Okay, sawa sawa. Basi tunashukuru.
Asante sana.
Asante sana na kila la heri.
Nashukuru sana.
Najua ile Instagram yenu ya NEEC ni NEC_uwezeshaji.
Ndio. Ndio.
Yeah, wewe hauna eh?
Mimi sina.
Kwa nini?
Natumia hiyo hiyo.
Sasa hao wakina Meja Kunta utawajuaje?
Sisi watu wazima haya mambo yanatushinda.
Sawa mama, na kila la heri. Asante sana.
Asante, asante sana. Shukran.
Sawa.